Na watu wale makuhani na maakida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliposikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anania kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani nyinyi mmefanya haya? Ndipo Petro akajibu akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema lililofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, yule mtu dhaifu jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alizima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi washinao, limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kuwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno lisije likaenea katika watu, na watishe wasiseme tena na mtu awaye yeyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatia tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo waliyoyatenda. Kule unaweza ukasoma mpaka pale 33, nikomee hapa, mengine nitakueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawa ni wakina Petro na Yohana wakaenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda kufanyaje? Kuhubiri Injili. Wakati wameenda kuhubiri Injili, wakakutana na vizuizi, wakakutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanachokifanya, wanahubiri nini? Injili. Watu wameponywa, waliokuwa wagonjwa wamesimama ni wazima, lakini wamekutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize nikwambie, adui hawezi, adui siku zote anachokitumia anatumia upinzani. Unielewa eh? Upinzani.
Ndio maana watu wengi wamekata tamaa kwa sababu wamekuwa wanakutana upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuhubiri Injili, unakutana na upinzani, unaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui akiona unafanya jambo hajaweza kukuzuia usilifanye, anakuibulia upinzani katika lile jambo unalofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuibulia nini? Upinzani. Amen, amen. Sasa ule upinzani ndio ambao umesababisha watu wengi wakakata tamaa. Hawa watu wakati wanahubiri Injili, wakina Petro wakakutana upinzani mkubwa sana, wakakamatwa, wakawekwa gerezani, wakafungwa, wakapelekwa mpaka kwenye baraza, wanapigwa ili wasihubiri nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Upinzani unaokutana nao haupingwi wewe, ila unapingwa kile kitu unachotaka kukifanya. Hatima yako ndio inayopingwa. Na mimi nakuombea kila upinzani ulioko mbele yako uondoke kwa jina la Yesu, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza linalosababisha mtu kukata tamaa ni upinzani. Amen, amen. Unakutana na kupingwa. Kuna watu wakianza kufanya jambo hawategemei upinzani. Unanisikia eh? Kama ulikuwa na roho fulani na kuandama inaanza kutoka, ila vita inabaki kuwa pale pale. Lazima kupigana mpaka ushinde ili uingie kwenye hatima yako. Kama hutakubali kupigana, usije ukasema yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa analala mlimani anaomba. Unanielewa eh? Anaomba mpaka kuna kucha cha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize nikwambie, kama hautakubali kuwa mtu wa kuomba, sahau sana kupiga hatua kwenye maisha yako. Sijui kama nisikilize vizuri. Kama hautakuwa mtu aliyeamua kuomba, kutafuta uso wa Mungu personal, yaani wewe mwenyewe kwamba mimi mwenyewe ninaamua kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya uzao wangu, sahau kutoboa. Sahau, hakuna mahali utakapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wanapokutana na upinzani, walio wengi wanakata tamaa. Mtu alikuwa mwimbaji, anakutana na upinzani, anakata tamaa. Mtu alikuwa mwombaji, anakutana na upinzani, anakata tamaa. Mtu alikuwa ameanzisha biashara, kwenye biashara amekutana na upinzani, anakata tamaa. Mimi nakuombea roho ya kukata tamaa iondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa iondoke ndani yako. Roho ya kukata tamaa iondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Hata unapokutana vita usonge mbele. Hata unapokutana upinzani, songa mbele, pita katikati ya upinzani ili usonge mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Watu wanakata tamaa kwa sababu wamekutana na upinzani. Nani aliyekwambia kwenye jambo unalotaka kulifanya hamna upinzani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliyekwambia? Shangaa kitu cha ajabu. Ulishawahi kuona wakina nani wanaangalia hapa mpira? Nakaa tu naangalia hivi mpira. Ulishawahi kuangalia? Wewe, mwingine ni wewe tu. Na wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi sitaki kuangalia, lakini zamani niliwahi kuangalia kidogo sana kwa sababu muda sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye mpira kuna timu mbili zinacheza, unanielewa eh? Hii sijui inaitwa nani na hii inaitwa nani, kuna jina fulani tuite, hii inaitwa John alafu hii inaitwa Chacha. Hizo ni timu mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi timu mbili zinakutana kuanza kuchuana ili ziweze kushinda, ni ipi inashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale wanafanya upinzani, unanielewa eh? Ule ni upinzani, wanapingana kwamba mpira unaenda huku na unarudi huku, wanatafuta nani aweze kufunga goli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakifungwa goli, utasikia yule msemaji wao anasema tumefungwa, ila kwenye mechi inayokuja wategemee kipigo cha nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya unasikia anaongea kweli mechi ilikuwa na upinzani mkubwa sijui nini, bado utasikia anasema ila kipindi kinachokuja, yaani wategemee kuchapwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hawaangalii walipochapwa, wanaangalia yale yajayo. Na mimi nakuombea usiangalie uliposhindwa, angalia unapotakiwa kushinda. Usiangalie uliposhindwa, angalia pale unapopaendea. Usiangalie sasa hivi ulipo, angalia pale ambapo hujapafikia kwa jina la Yesu. Haleluya. Shida unataka kukazana kuangalia uliyeshindwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nani anaangalia ule mchezo wa kupigana ngumi? Ulishawahi kuangalia eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuangalia ngumi unakuta amejaa manundu. Unanielewa eh? Amejaa nini? Manundu yamo, yaani unakuta kila mahala alishapigwa ngumi nyingi hazina idadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo kwenye vita. Usione kwamba tuko hapa tunaendelea, vita ipo kwenye ulimwengu wa roho. Bado tunapigana usiku na mchana, hatujakata tamaa, tunasonga mbele. Yesu akakutana upinzani mwingi, lakini hakukata tamaa. Biblia inasema akapita katikati yao. Na mimi nakuombea upate nguvu ya kupita katikati yao kwa jina la Yesu. Hata kama kuna vita, utapita katikati yao kwa jina la Yesu, maana aliyeanzisha wokovu ndani yako atautimiza kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haimaanishi kwamba hawapo maadui, wapo. Unanielewa eh? Maadui wapo. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba nitamuinua tena. Na mimi nakuomba Mungu akuinue tena, akuinue tena unapoonekana huwezi tena, akuinue tena kwa jina la Yesu. Jioni ya leo inuke tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikilize nikwambie, usije ukasema upinzani haupo, upo. Amen, amen. Aliyekwambia kwenye wokovu ukifika ni tambalale, kuna milima mingi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utakutana naye. Haleluya. Haleluya. Aliyekwambia ukianzisha biashara hakuna watakao kupinga na kudanganya. Utashangaa umefungua hapa M-Pesa, zikipita siku tatu unamwona mwingine ameweka kimeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukakaa tu siku tatu hapo wateja wanakuja wanasema ila hii site ni nzuri, maana baada ya siku mbili tatu naona mwingine amekuja na kimeza kichi anaweka. Unasema Yesu, mbona niliomba ili eneo kabisa ukanielekeza, kuna na wateja, mbona na huyu mwingine anaweka meza yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Upinzani umetokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna msemo anasema hivi, mwenye kuni ndo atakula chakula kilichoiva. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye Mungu ndo atakapokuja kujulikana. Kama yeye amekuja pale akaweka kupinga wewe, lakini wewe una maelekezo ya kimungu. Usiogope upinzani uliotokea, ila Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope upinzani unaoona, Mungu yuko pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Atashangaa anaweka kimeza chake siku mbili, siku tatu, wiki hapati. Anashangaa tu wateja wote wanaelekea kwako, wanaelekea kwako, baadaye anabeba meza yake anaondoka. Sasa tatizo lako wewe uliokoka, akileta upinzani, wewe ndio unayebeba meza yako unaondoa pale. Ngoja nitafute sehemu nyingine ambapo hawapo wengine. Hautapata eneo ambalo halina wengine, hautapata eneo ambalo utakuwa peke yako, haiwezekani. Ila upinzani unapotokea unatakiwa kusimama, kwa sababu wewe una Mungu aliye hai. Hata unaposikia kuna vitisho, wewe songa mbele kwenye vitisho, upenye hapo hapo, usonge mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Vitisho visikuogopeshe, unanielewa eh? Haleluya. Upinzani lazima upo. Fungua kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9. Kama umepata hapo nisikie amen. Kama umepata hapo nisikie amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9. Kama umepata nisikie amen. Tusome hapo kwa pamoja, 1 2 3. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, wako wengi walipingao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anayezungumza ni Paulo, anasema kuna mlango wangu mkubwa umefunguliwa, tena huu ni mlango wa kufaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, je, wewe umefunguliwa mlango wa kufaa sana? Muulize jirani yako, umefunguliwa mlango wa kufaa sana?
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo anasema pamoja na kuwa mlango wa kufaa sana umefunguka, ila kuna watu wananipinga kwa sababu ya ule mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kumbe kuna milango inaweza ikawa imefunguka ya baraka zako, lakini bado kuna upinzani upo, bado kuna watu wanakupinga. Milango ya kazi yako imeshafunguka, lakini watu wanakupinga. Kuna milango ya huduma yako imeshafunguka, ila kuna watu wanakupinga. Wewe unakazana kuombea milango ifunguke, kumbe ilishafunguka muda mrefu, ila unaogopa upinzani. Na mimi nakuombea usiogope upinzani kwa jina la Yesu. Songa mbele, usiogope upinzani. Milango imeshafunguka, usiogope upinzani. Milango yako imeshafunguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Ombea mlango gani? Aidha ni wa biashara, aidha ni wa safari, au ni wa ndoa, au ni wa elimu za watoto wake. Mlango umefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usi mlango uko wazi eh? Tayari umeshafunguka. Sasa huyu mama Maika aliyekaa hapa kwenye mlango uliofunguka, huyu anaitwa mpinzani. Na nielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila usiwe mpinzani wake kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu sasa ni mpinzani. Amen, amen. Huyu anataka kuingia kwenye mlango wake uliyefunguka, aingie aanze kuchukua vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa huyu ni mpinzani wake, hataki achukue, hataki apate, hataki afanikiwe, hataki watoto wake wasome, hataki abarikiwe, hataki awe na ndoa njema, hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu sasa akianza kuingia, huyu hapa anazuia, anza kuingia mle ndani. Huyu sasa anamzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona eh? Au anataka kuingia, mlango uko wazi tayari, lakini huyu anazuiliwa. Huyu anataka kuingia, mlango uko wazi tayari, huyu anazuiliwa. Huo ndo unaitwa upinzani. Paulo akasema mlango wangu mkubwa umeshafunguka, lakini kuna watu wanaofanyaje? Wanaonipinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba mrudi ndani. Ambao uko wazi uone, uchukue hatua, wale wapinzani ondoke, ili uweze kupenya pale ukachukue unachokihitaji kwa jina la Yesu. Kwa hiyo inawezekana umekaa unaomba mlango wangu ufunguke, nafungua mlango wa biashara, nafungua mlango wa kazi. Mlango umeshafunguka muda mrefu, ila wapinzani wanakupinga usiingie ukachukua kile unachotaka kuchukua. Na mimi nakuombea uingie pale uchukue cha kwako, uingie pale uchukue baraka zako, uingie pale uchukue hatima yako kwa jina la Yesu. Amen, amen. Mlango umefunguka, wapinzani wanainuka. Mlango umefunguka, wapinzani wanainuka. Ndio maana naomba unisikilize vizuri. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaibuka kwenye maisha yako, anakwambia nitakupa mtaji. Unanielewa eh? Nitakupa tu mtaji. Unashangaa siku zinaenda, yule mtu anaanza kufanyaje? Anakwambia yani mtoto wangu anaumwa, zinakaa siku chache, utasikia anakwambia yani biashara yangu haiendi vizuri. Utasikia anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina mtaji wa kukupa. Kumbe mlango ulipoomba mlango ulifunguka, ila kuna watu wanaoitwa nini? Wapinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaokupinga ndio wanaozuia usiende kuchukua unachokitaka. Wale wanaopinga ili usifanikiwe, wanapinga watoto wako wasisome, utashangaa wanawaibulia magonjwa. Wanapinga biashara yako isiende, utashangaa biashara yako inaibiwa. Utashangaa yani mambo hayaendi kwa sababu ya upinzani. Wale wanaokupinga ni watu kabisa, na nielewa sio mapepo, ni watu kabisa, yani mtu kama mimi na wewe anakupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mara nyingine sikiliza nikwambie, unaposikia kuna wakati shetani kabisa anakupinga kile unachokifanya, unafanya biashara na kupinga, yaani unachoshangaa, hasa kama ni mwimbaji unashangaa nakwambia, kwani huyu na yeye anaimbaga manini? Unanielewa eh? Anaimbaga manini? Huyu anaombaga manini na yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupinga. Amen, amen. Sasa watu wanakatishwa sana tamaa kwa sababu wamekutana nini? Na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, wakati tumeondoka hapa, tuliacha hapa kikundi cha maombi. Wana maombi tulioacha hapa tukawaombea, nyosha mikono juu, nyosha tu mikono juu. Wana maombi Hem, sogeni hapa, njoni hapa. Njoo nione vizuri. Watu wa mbinguni walio na uhai ndani yao. Tena vijana wengine mnatembea kwa maringo, tembea haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muangalie huku, mniangalie mimi huku, ndo nataka kuzungumza na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kinaitwa ni kikundi cha wanamaombi tulichokiacha hapa tukaachilia na anointing juu yao. Nitapita kwa mmoja mmoja nimuulize, utasikia majibu yake. Alikutana na nini? Jumanne na Jumatano. Haya, ikiwemo Mariamu na kesho. Mariamu wa kesho. Ulikutana nini mamangu? Ninongonezee mimi tu. Anasema alikutana na upinzani. Unanielewa eh? Jambo la kwanza hili. Na wewe ulikutana na nini eti rafiki yangu? Mwe. Eh? Alikutana na upinzani, anajua mwenyewe alipingwa kwenye nini. Na wewe mama Kabibi. Mama Kabibi? Nakukumbuka. Ukaanza kupingwa ukapata na uvivu. Biblia inasema amelaniwa afanye kazi ya Mungu kwa mikono ya ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mvivu husema bado hakujakucha kidogo, bado kukunja mikono kidogo. Na Biblia inasema mvivu umaskini utamnyemelea kama nini? Kama mwizi, na atakuwa mhitaji wa kipande cha mkate, sio mkate mzima, ka kipande tu. Roho ya uvivu ikutoke kwa jina la Yesu. Ehe, rafiki yangu vipi?
Mimi nilikuwa ninakuja kuomba humu, nikitoka humu naumwa na miguu,
Ukitoka tu kwenye maombi, yani unajikuta unaumwa.
lakini mchana mimi naumwa.
Mchana unaumwa.
Ndio sasa niko nakuja
Tunasema umwe hapa.
na maumivu sipata niliweka nikalazwa
Mwili unaumwa. Ukawekewa na dripu. Nasema kwa dilipu hii.
lakini
Kwa dilipu hii. Hapana, sirudi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi tuliyosema, tulisema issue ya mkesha ya usiku, sio mchana. Unanielewa eh? Usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu vipi?
Asubuhi jioni tunakutana kama wanakwaya mara moja mara moja,
Ehe. Mara moja mara moja. Lakini sio kwamba kama tulivyosema.
kutana wale wanakwaya
Wanakwaya tu wanakutana, sio wana maombi. Wanakwaya wanakutana na issue zao wakina mama Michael. Ehe, ewe na wewe vipi rafiki yangu?
tunakutana na upinzani wa usingizi.
Usingizi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu mjipigie makofi mrudi kule mkae. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi hayo mliojipigia mmefeli kabisa, ndio maana mkajipigia makofi ya kubangaiza. Haleluya. Haleluya. Unaona kila mtu amekutana na nini? Amekutana nini? Upinzani. Ndio nataka nikueleze jinsi gani watu wengi walivyofeli kwenye mipango yao au kwenye maisha yao au kwenye huduma zao kwa sababu ya upinzani. Hivi mimi nilipoacha hapa niliwaambia hamtakutana na upinzani. Nilisemaga hivi. Mkasema ila alituambia hatutakutana na upinzani. Sasa tumekutana nao, inabidi tushiriki tuanze kurudi nyuma, maana hiki ni kitu kipya. Mimi sikuambia kwamba hamtakutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na hicho ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi washindwe kusonga mbele, kinafanya watu wengi maisha yao yaendelee kuharibika kwa sababu wanapokutana upinzani wanakata tamaa. Mwambie jirani yako marufuku kukata tamaa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mwambie marufuku kukata tamaa kuanzia leo. Mwambie wewe marufuku kukata tamaa. Tikisa mwili wake, mwambie ni marufuku kukata tamaa. Achia roho ya kukata tamaa, mwambie ni marufuku, ni marufuku, usikate tamaa. Songa mbele, hata ukutana upinzani usikate tamaa kwa jina la Yesu. Naona upinzani ulivyo hatari. Umeona roho ya upinzani ilivyo na nguvu inavyosumbua. Sasa naendelea kukwambia sasa, upinzani unaosumbua, nisikilize vizuri. Leo nataka nikufundishe kitu kikusaidie.
Watu walio wengi kupita kiasi ni kupingwa na mtu wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Upinzani unaosumbua kupita kiasi ni kupingwa na mtu wa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ibilisi akitaka kushinda, atamuinua mtu ambaye ni wa karibu na wewe, akuibulie upinzani ili aweze kukupinga kwenye kitu unachokifanya. Anaweza akaibua mume wako, unielewa eh? Kama ni mwanamke akaibua mume wako, anaanza kukupinga. Wewe kila siku tu kwenye mkesha, mikesha gani hiyo? Mkesha kesha gani hiyo? Mchungaji aliacha, ametuambia. Mchungaji nani? Yule mchungaji yule anakujaga wa Mwanza. Mwanza ya wapi? Nije nikuone. Nakaa chumbani unajililia tu hapo. Kama ni mwanaume anaweza mume wangu siku hizi wewe kila siku tu kwenye mikesha. Mikesha tu, mikesha tu. Wenzako wanaume wengine waoni wanalala kwenye manyumba yao, wewe tu kwenye makesha. Unaanza kujiuliza, lile neno la upinzani linaingia ndani direct. Nisikilize nikwambie, kuna mtu mwingine utapingwa na mchungaji wako, unanielewa eh? Mchungaji wako kabisa anakupinga. Unaanza kujiuliza, nilichokuwa ninaamini mchungaji hawezi kunipinga na yeye amenipinga. Unakata tamaa, unanielewa eh? Inawezekana ukapingwa hata na mzee wa kanisa anakupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mfano, naomba unisikilize vizuri. Unanisikia eh? Umeanzisha maombi nyumbani, labda ni mama wa familia. Ukasema nianze kuomba usiku saa 6. Baba wa familia ambaye angekuwa ni support kwako kwamba jamani tuombe, mke wangu amejitahidi anaomba, jamani tuombe. Unasikia anakwambia mimi nimechoka, sitaki makelele humu ndani, nataka nipumzike. Ndiyo yeye ulikuwa unategemea kwamba unachokifanya, yamkini inawezekana ulikuwa unaombea kazi yake, unanielewa eh? Unaombea maisha yake, unaombea mafanikio ya familia, alafu yeye huyo huyo anakupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo watu waga wanaacha maombi. Unashangaa mtu anasema siwezi kuendelea kuomba, nitafanyaje? Maana nimekutana upinzani, mume wangu hataki asikie maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, kuna mama mmoja alikuwa anatushuhudia akasema, nilipookoka mamangu hajaokoka, babangu hajaokoka, mimi nimeenda shuleni, injili ikapita na mimi nikaokoka. Niliporudi nyumbani, kule shuleni nilikuwa na moto wa kuomba. Niliporudi nyumbani nikaanza kuomba. Wakaniuliza unafanya nini? Akasema, nikasema niko naomba. Akasema baba yake akasema sitaki kusikia tena makelele ya design kwenye nyumba yangu. Wokovu ameupokea, nguvu ya kuendelea na wokovu alionayo, anakutana na upinzani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akamwambia akasema, ilikuwa mimi muda wa kufika wa kwenda kwenye maombi ukifika, kwa sababu kuna upinzani, akasema ninaenda toilet. Unanielewa eh? Akasema nakaa mle toilet huku ninaomba, namwambia Mungu nisaidie, ninaomba usiku wa leo nataka kulala, nisaidie ile neema ulionipa isiondoke ndani yangu. Akasema nikakazana kuomba, baadaye natoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasema kilichokuja kutokea, Bwana Mungu akatengeneza mlango wa wokovu wangu. Akasema babangu akaugua ugonjwa wa mguu wake kama vile anapata stroke. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema mguu wake ukamsumbua, akaenda hospitali kila mara akaenda. Akasema ukatokea mkutano wa Injili. Ulipotokea akasema kwa kuwa nimeumwa sana na mimi nibebe mnipeleke kwenye mkutano. Akasema wakampeleka, akaombewa mguu kapona. Akasema kuanzia leo kila mtu humu ndani aanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu humu ndani aanze kufanyaje? Aanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Yule dada Mungu aliangalia shauku ya moyo wake, hakukatishwa tamaa, hakukata tamaa, aliendelea kutafuta njia Wako akisema usipige kelele, usiache maombi, hapana. Anza kuomba maombi ya kimya kimya, anza kutembea unaomba, wakati unaosha vyombo huko unaomba. Kuna maombi ya rohoni, hata kama unatembea roho yako inaweza ikaendelea kuomba. Hata kama unaendesha gari roho yako inaweza ikaendelea kuomba. Hata kama unapika roho yako inaweza ikaendelea kuomba. Jifunze kuwa na maombi ya rohoni kwa jina la Yesu. Moyo una tabia, mwili una tabia ya kuwa dhaifu, roho iko radhi. Ninaiambia roho yangu sasa, kwa sababu wewe uko radhi kuendelea na maombi, tuendelee kuomba. Roho inaendelea kuomba ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wamekuzuia maombi, endelea kuomba. Hata mimi naweza nikakaa kwenye kikao huku naendelea kuomba na kikao kinaendelea, maana mimi najua kuna jambo, na nikishajua kuna jambo linaendelea, mimi niko kwenye kikao kinaendelea, mimi naomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaona na unafungua muda unaongea, hey, huku ndani naendelea kuomba, maana maombi yangu yanaanzia ndani, nia yangu ya kuomba inaanzia ndani na kuja kutokea nje. Unakaa kwenye biashara yako huku naomba, unaendelea kuomba huku unaendelea kukaribisha wateja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba haimaanishi kwamba kama unaomba sehemu ya biashara yako kwamba ufunge biashara uache ndio uingie kwenye maombi. Itengeneze roho yako iwe ni roho ya maombi, iwe ni roho ya maombi muda wote, iendelee kububujika muda wote. Umekaa kwenye kiti, roho inaendelea kububujika. Unatembea, roho inabubujika. Umekaa unasubiria wateja, roho yako inaendelea kububujika. Nami nakuombea hiyo neema ikae ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Usikubali.